Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Yesu, wandugu wapendwa, habari yenu? Na hapa kabisa tumeshukuru sana kwa kuwa Mungu ameendelea kutudhihirisha. Wandugu zangu, kulala kulamuka si mapenzi yetu. Ni kusema kwamba kulala na kulamuka haiko shinjo tunapenda tutalamuka, lakini Mungu ndio anapendaka kutulamusha, na hapa ni mzuri kabisa. Aha. Ah, ndugu zangu, yani ni mimi wako Kolomboka. Nikwambie tu mambo iko matata kabisa huku ngambo za Masisi huku kabisa, Masisi centre, mimi nakwambia ni milipuko pu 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 pu. Nakwambia huku Masisi centre huku kabisa, hapa ku Eglise Catholique ya Masisi, mimi nakwambia kunapita vita moya ya danger, na bilauli yote ya ile Eglise Catholique imebomolewa sababu adui alikuwa anajificha mu Eglise Catholique na maarme ya mingi sana ambazo zilikuwa mko ziko mule bapadiri walikuwa wanafuchika adui na maarme zake. Unaona kama hapa kabisa Eglise Catholique vraiment iko na problème sana tena. Sasa tunajiulizaka eske Mungu wangu ni vitu mingi sana. Tajiuliza eske hawa watu ni ba Kristu, ni ba politicien, ni ba nani? Maki hautaelewa vitu yote banakuwa kabiko ndani. Lakini mimi sikondane mtu, kila mtu kuna gisi anaamini na kila mtu kuna gisi anakuwaka. Lakini sione faida ya kumweka adui mukanisa yako ama mukuvaa yako ama munyumba yako, na unajua kweli kama huyu mtu anakuya kuua na kuangamiza. Kwa nini unaweza fanya vitu kama na hivi, kuweka kabisa adui munyumba yako, mukuvaa, munini, na unajua kweli kama huyu mtu anakuya kuangamiza taifa ya Mungu? Ile kitu Biblia inasema kila mtu atauchukua muzigo wake mwenyewe. Na tena chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna kudunia. Kile kinyo unapanda utakivuna, ndugu yangu mpendwa, mama, kaka, dada unayenisikia. Na unapopanda mabaya, jua kama na utavuna mabaya hapa chini ya jua. Unapomficha adui kwa ajili ya kuangamiza na kuua ndugu zako, auaye kwa upanga naye atauawa kwa upanga, vile neno la Mungu linasema. C'est ça la parole de Dieu. Yani niwaambie tu ya kwamba ndugu zangu, tuwe makini kabisa na tuipende nchi yetu, tupende watu wetu, tujipende kwanza na sisi wenyewe. Ugisi unavyojipenda, penda na mwingine vile, na itakuwa kitu ya mzuri sana. Hapa ku centre ya Masisi, hapa ku paroisse ya Masisi, mimi nakwambia vitu pale vinaonekana pale, wazalendo walilamkia kupigana pale kabisa tangu 6h45 mpaka sasa hivi tuko tunaongea, mapambano ni makali, lakini adui wamesha kumsukuma ngambo ya centre ya Masisi, na hapa wazalendo wamekumba kabisa hii Eglise Catholique yote ambayo iko hapa, na wametwaa mabunduki mengi ambayo ilikuwa imefuchikiwa ndani ya kanisa ile ya Katoliki. Na hapa kabisa unaona kama mambo hii haiko mzuri. Wengine walikuwa wanajifuchika ku ASF. Hawa wa ASF nao hata gari zao mara nyingi zinakutaniwa mu maadui tu. Wanafichika maadui sana hapa watu. Na unakumbuka wakati ambapo wazalendo walikamata hii centre, wakati ya mbele ile walikamata hii centre tena, maadui walijifichika hapa kwa ASF ya Masisi, walijificha hapa kabisa. Leo tena ngambo za Ngungu kunasikilikana masasi mengi sana. Imesemekana kwamba FARDC pamoja na wazalendo wamefungua vita hapa Ngungu tena, na hapa inakuwa ni matata kabisa huku ngambo za Nord Kivu, zaidi sana tarafani Masisi. Nakwambia kama mambo inakuwa mambo, mambo inakuwa mambo.
Hapa ku trois antennes kabisa, mambo imewaka huku ngambo ya yulu ya Sake. Unaona kama bitu biko matata, bitu biko matata ndugu yangu, acha niendelee kukuelezea. Thème yetu ya leo inasema kumbe kudunia hakuna mwenye ataishi miaka milele, hakuna mwenye ataishi milele. Njo vile thème yetu ya leo inasema. Hapa kudunia hautaishi saa mai, mai tu njo inaishi sana. Hautaishi saa budongo, hautaishi saa mlima. Ni kusema kila mtu atakufa na kila mtu hataishi milele. Ndio komana bandugu zangu, muko munatia frein mukusaliti wengine. Weye unasaliti mwenzako juu akufe, weye unapana mwenzako juu akufe, na wewe utakufa kesho. Pale nyuma kwenye foto unaona nyuma ya President Fatshi Béton, unaona kuko baba mwami natia pale, banamuita Alain Mukuralinda. Huyu ni porte parole wa gouvernement ya wajirani huko ngambo za Rwanda huko. Na huyu porte parole alikuwa amesema mambo mengi sana, yani ameonyesha kama Kongo iko chini ya ulinzi kabisa. Yani alikuwa na dharau sana, na dharau Kongo, anasema Kongo gisi yote nye iko. Lakini ndugu zangu, chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna. Nikazania kama abo bataishi milele, lakini kumbe hakuna mtu mudunia mwenye ataishi milele. Huyu baba amefariki, njo porte parole wa gouvernement ya Rwanda, banamwita Alain Mukuralinda. Huyu baba alikuwa akiongea hapa kwa maneno ya M23, akiongea, labda mtaangalia kuma réseaux sociaux, mtamwona akiongea kabisa, anaongea kabisa mubaya sana, mpaka nilikuwa nasikia roho yangu inawaka moto inaluma. Lakini leo hii niko naongea na weye, alisha tupa viatu. Kenye kilimua banasema ni stroke. Stroke ni magonjwa ya mkichwa, donc mishipa ilikatika juu ya mawazo ya mingi, kuona gisi wazungu wanawakia moto, mishipa zinaanza ruka. Mishipa zinaanza ruka. Nikisema vile sijakosea, bado sijakosea, hapana ndugu yangu. Mishipa iliruka juu ya nini? Juu mawazo inakuwa mingi, wapi kwa watatosha makuta ya kulipa madeni ya batu yenye biko nayo. Unaona, bakikupatia pigo, dunia ikikupatia pigo, na wewe unasentiraka kama ile pigo kabisa unaipata. Ndio maana mimi nawaambia kama tupande vitu vizuri katika watu, na sisi kabisa mambo itakuwa mazuri. Wakongomani hatuna kosa na mtu kudunia, tuko kwetu na kwetu ni kwetu, hakuna mwatatubadilisha Kongo isipokuwa yetu. Na chochote mtu anaweza panga kwa ajili yetu, Mungu atampiga munivo yote. Na hapa nikiwaambia tu kama mchunge muone ushindi ya Wakongomani itaimbwa dunia mzima, na hakuna wapembeni mwenye atakuya kutupigania, ni sisi wenyewe wazalendo tutapigana vita ya Kongo. Vita ya Kongo iko mikono ya Wakongomani. Vita ya Kongo, na hii ndio nikwambie kama hii ndio vita ya mwisho. Kama tena vita itaonekanaka Mkongo, maana ni masanta après. Maana hii ndio vita ya mwisho Mkongo, juu tulishaona adui zetu, tulishaona venye wanakuyaka kutuziaki, tulishajua ba traître benye biko mwinchi yetu. Sasa hapa ni kujenga nchi, nyuma ya hapa ni kujenga sécurité, ni kujenga kisoda, ni kujenga nchi, yani muniveau moya ya yulu sana. Donc ANR itatumika sana, maana hapana ile ANR ya kupenda franga, hapana. ANR ya kazi, kuanzia kumtoto mdogo mpaka kupanda yulu, ANR itakuwa inafanya kazi kabisa. Donc ni kusema tujitayarishe kutumikia nchi yetu.
Baada ya hapa hakuna kupita hapa ku petite barrière, ku grande barrière ama kumupaka ovyo ovyo, kutakuwa sévère. Mutu mwenye tutaona iko nakamata 1000 francs, 2000 francs, 5000 francs, jua anapitisha vitu vya mingi sana, naye ni kumuua, kumchoma, ndio vile itakuwa. Manake mutu mwenye atakula rushwa kumupaka, sasa yenye wazalendo watakamata. Mutu mwenye atakula rushwa kumupaka atachomewa sa vile mwizi mwenye aliingilia batu, gisi tunachoma ba mwizi, na vile naye atachomewa. President Fatshi Béton anaendelea kushukuru watu wote wa Sud Kivu na Nord Kivu ambao wanaendelea kabisa kuvumilia kukuwa ndani ya utumwa, na anasema tres sincere, anasikia huzuni sana kuona watu wanaendelea kukufa saa yote wakati yote kama nyama, lakini tribunale ya Mungu iko, ndio vile anasema tribunale ya Mungu iko. Ni mkubwa wa nchi yetu ama Fatshi Béton le garant de la nation. En tout cas vraiment tunashukuru sana kwenu nyote ambao munaendelea kufuatilia mambo yote jinsi ilivyo huku ngambo za Plaine de la Ruzizi. Mapambano inaendelea kabisa, na hapa kabisa adui alitaka déborder tena, banampiga mzuri sana, lakini tunataka tusikie victoire ya ngambo ya huku Uvira, tusikie victoire kabisa, eh? Hatupendi tena tusikie mulikamata munakimbia, mufanye sa vile watu wenye balikamata huku Walikale, mufanye sa vile watu biko napigana Nord Kivu, biko banakamata na banabakia. Na hapo unaona leo Walikale soko ilianza na watu walitoka manyumba wenye habakukimbia, na wenye balikimbia banaanza rudia Walikale. Unaona kama déjà hapa inakuwa ni ushindi, gouvernement ilisharudia mu niveau ya Walikale. Ndugu mpendwa unayenifuata kwa muda huu kabisa, ni muda mzuri wa kuwa pamoja nawe, nikikutakia amani ya Mungu kuwa pamoja nawe katika mahali pote unapokuwa.
Bonjour chers patriotes, tunawasalimu tena sana nyinyi wote. Tuna furaha paske tuko na détermination ya kuchunga nchi yetu. Depuis longtemps tulikuwa naongelea kuhusu shida mbalimbali na origine zake. Tulipima kusomasoma vikaratasi vya zamani, tukasoma kama ni accord de Lemera signé kama le 2 octobre 98 96, voilà. Tukaona arrivée ya ba FDLR ku terre yetu en 94 après les massacres, donc le génocide au Rwanda. Voici 30 ans noirs. Donc de 94 à nos jours, 30 ans noirs. Ah, ukikamata âge yangu, j'étais encore enfant. Âge yako ukitosha 30 ans, utaona kama uko na miaka ngapi. Âge yako ukitosha 30 ans, peut-être utakuwa na wewe ulikuwa na wewe azaliwaka. Alors tunapima kujiuliza hii accord de Lemera ou bien les différents accords zinatusaidia kunini? Même les députés, même les ministres, même les gouverneurs, certaines personnalités habayui contenu ya maaccord, wanasemaka lakini biliwaka aye. Raison pour laquelle tunaambia ba autorité bakona kamata vitu après aval ya peuple. Ndiko nasema hapa juzi jana, kila Congolais wasema kila Congolais parce que nous avons une même conscience. Tuwasema tuseme cher patriote, ni kia maana hivi vitu vya Angola viachiwe, vya Rwanda hivi tupige adui, lakini bon peut-être bakubwa biko na ingine maneno nya tuko na jua peut-être kuko ma diplomatie makwa bon biko un peu difficile ku comprendre si ba citoyen ba chini chini. Raison pour laquelle tunapima kudécortiquer hii élément fulani fulani. Alors tulisoma hii banaandika accord de Lemera iko bikaratasi tulisoma, sasa tutapima kubicritiquer sie comme ba Congolais. Numéro 1, exterminer tous les Hutus vivants en RDC, à commençant par les réfugiés kama bitu gani. Ili nakuwa pale. 2, exterminer les vaillants militaires congolais. Ile ni vya accord mwenyewe tu. 3, exterminer tous les hommes d'influence qui ont des possibilités au Congo, à commencer par les Kivu. Donc banaua ba Congolais bote biko na influence kuanja mu Kivu.
Or tunasema kila siku hii guerre iko guerre ya Kivu Ituri, tukue kwanza prudent, tuangalie kama ni namna gani. 4. Massacre des jeunes congolais par poison, travaux forcés. Banaua ba jeunes congolais mu poison, bana bapatia sumu na kazi za ngufu ngufu, kazi za kubakazia donge utafanya hiki. 5. Exterminer les autorités coutumières pour affaiblir les pouvoirs coutumiers. Batawa batu ba coutume, batu ba asili, njo baribishe, baregeze pouvoir ya coutume yetu. 6. Décomposer l'armée congolaise et diminuer son effectif. Banapenda baganye ganye armée yetu na bapunguze effectif yake. Tuko na biona vile, tuko prudent. 7. Pillage des richesses du Congo, surtout des minerais et produits agricoles et industriels. Ehe, ile baor, bacassitérite, ba uranium, ba diamant, ba coltan, ba manganèse ziko naenda. On doit se poser des questions. Ima kakao hizi muko naona gizi iko napotea, kakao, café, hii makenkina, sisi kama plantes industrielles, ma produits industriels, agricoles industriels viko naenda. 8. Pillage des armes et munitions de guerre vers le Rwanda et Ouganda pour servir de base arrière. Il est ma intention de l'ennemi. Ce que nous disons ici, les intentions de l'ennemi. Hein, le Rwanda a ses intentions ici. Et nous, Congolais, nous avons quelle intention? 9. Infiltration des combattants Tutsis au Congo et reconnaissance des limites du Kivu. Ehe, tuangalie mzuri. Kila siku la guerre du M23. Mais Kivu M23, tunaka mara moja Rwanda et tunaka aussi ma grande puissance comme les États-Unis d'Amérique et les autres. 10. Tuer les décideurs, kuua watu wetu wa kutuongoza. 11. S'attaquer à tous les exilés politiques et les anciens militaires et les tuer. 12. S'attaquer aux intellectuels congolais partout où ils sont pour les affaiblir par des tortures, famines, esclavage. Tuer surtout les journalistes, les membres de la société civile, les responsables des groupes de développement. C'est l'intention ya adui wetu. 13. Affaiblir la démographie du Congo, surtout du Kivu, en tuant les enfants et femmes intellectuelles. Et les autres femmes serviront des esclaves. Munafata ile vile Vifaransa vile. 10, 14, les provinces du Kivu seront dirigées par les minatia mapoe pale umejoka banata sema nini. 15, tuer les Congolais capables de soulever la population contre nous. Abo vile. Donc ça tunasema hivi tunabikatala. Faut couper la tête de quelqu'un. Donc ile ndio mawazo yabo. Et lorsque unakuwa éclaireur de société, il faut banakata kichwa yako. 16. Affaiblir à tout prix la démographie des tribus Nande, Hutu, Nyanga, Tembo, Shi, Fuliro. 17. Brûler tous les villages et détruire les grandes agglomérations et des grandes maisons. Tunaona biko na tesa hivi huku na huku. Déstabiliser les territoires et villages qui entraînent les guerriers populaires wazalendo, voilà. Banapenda ba éliminer mamugini kwa huko force résistance. Letu tunabaita wazalendo wetu. Donc tuchunge wazalendo wetu, tuchunge patriotisme yetu, tupendane kwanza. 18. Occasionner la famine dans les villes, à déstabiliser l'intérieur, c'est-à-dire les territoires. L'intérieur, c'est-à-dire le territoire, voilà, qui ravitaille les villes. Il faut même les priver d'eau et de courant si possible. Ile ndio intention ya adui. Anapenda tukufie mu ma grande ville na njala, ma grandes agglomérations. Tusipate na mai na courant. 19. Arrêter tous les Congolais non favorables à notre projet. Abo vile qu'ils traînent dans des prisons pendant plusieurs années, qu'ils y subissent des mauvais traitements. Finalement, y mourir en durée de souffrance sans aucun procès. Il faut multiplier des maisons de détention. 20. Détruire les archives pour effacer l'histoire et tout document de référence sur la réalité du Congo, surtout au Kivu. Ile njo mawazo, donc le danger qui est devant nous. Voilà l'ennemi qui planifie contre nous. Voilà son plan. Alors quel est le plan des Congolais? C'est à moi et vous de réfléchir. Dawa ya kwanza, tupendane. Dawa ya pili, Tuunge jeshi letu mkono. Dawa ya tatu, tupende waongozi. Dawa ya ine, hatuna yengine inji bila Kongo. Dawa ya tano, hata leo uunge adui mkono na uko na problème pour demain, parce que sende kulo mwakwa kulo, parce que selwa muuma, parce que twanganaheria emehati yetu tomabelabera hesi. Mie nimesema weye upartage hii message kwa watu wengi. Ni message ya mrefu bien sûr, mais ça peut aider kukuwa na esprit patriotique, kukuwa na esprit ya révolution, kukuwa na esprit ya kupenda terre yetu. Kushakuwa inji ishagawanyiwa, le Soudan ishagawanyiwa, Yugoslavie leo ishakuwa kama kwa Croatie kama makwa ishagawanyiwa. Ile kama unasikia kama nani Autriche Hongrie kama inji moya ishakuwa ishagawanyiwa. Donc kama tufanye attention, nous risquons de perdre le Congo. Tunasikia kuiperdre. Donc tuache blague, tuache distraction. Sawa nalamuka hey malera hey tendera hey kama nani, iliko distraction. Oh kama dada Aline, iliko distraction. Laissons ça, mettons du sérieux dans notre réflexion. Nous allons vivre dans un pays plus beau qu'avant. Le pays de Mamadou, de Lumumba, de Kataliko, de Christophe Munzihirwa, de Anuarite, de Isidore Bakanja. Nzuko de Mihake, 09 94 22 98 01. Partagez ce message à 100 personnes. Na tuambiane ke tuchunge inji yetu, turésister jusqu'au dernier goutte du sang. Merci, j'ai dit.